Watu wameshaanza kupata wasiwasi na mashaka, jambo lililosababisha waanze kumwonya Zari juu ya malezi ambayo anaendelea kumpatia mtoto wake wa kike Tiffah kwa kipindi hiki. Unafahamu awali kila mmoja alikuwa anafurahia kile kitu ambacho Tiffah anakuwa akikifanya, kuonyesha kipaji chake, kuonyesha kwamba anapenda mziki na kadhalika. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, watu wanazidi kuona kwamba ni too much. Alafu kuna maisha mengine baada ya mziki, unaelewa, ama kuna maisha mengine baada ya kile kipaji chako. Kwa hiyo watu wanatamani kuona pia huyu mtoto akifanya mambo mengine makubwa zaidi ya kubase kwenye mziki ama zaidi ya mziki, kwa sababu nakumbuka hata Diamond Platnumz pia katika interview ambayo aliifanya siku ile pale South Africa kwenye birthday ya mtoto wake alisema ni sawa Tiffah anapenda mziki, lakini hataki kabisa kumuona akijihusisha kwenye ishu za mziki. Zaidi anatamani kuwa msimamizi wa kwenye biashara, shughuli za mziki, lakini hataki kuwa mwimbaji, hataki awe mchezaji, hataki kuwa nini. Lakini Zari alisema kwamba mtoto wake anapenda burudani kwa sababu amekuwa akiwaona wazazi wake pia ni watu wa hivyo, lakini licha ya kuwaona, unafahamu kuna vile vya kurithi mtoto anavyovipata vinakuwa vinazidi. Kwa Zari ni kama anapenda hivi mtoto wake kuendelea na hayo. Of course ni burudani, bila shaka hata baba anapenda kumuona mtoto namna ambavyo anacheza, anapita katika miondoko yake, si vibaya kwa sababu imekuwa ni jambo ambalo linafurahisha watu. Lakini watu wanajiuliza, je, Zari anampatia nafasi huyu mtoto pia kumjenga hata katika misingi ya kidini? Kwa sababu unafahamu hata juzi kati hapa Tiffah alionekana amevaa nguo fulani hivi, ni shati lilikuwa la maana, sema tu amelidesign ili na yeye awe na muonekano wa kisanii. Sasa mtoto akishaanza vitu kama hivyo na ukimwachia, inamtengenezea mazingira ya kuzoea na kuona ni jambo la kawaida na kuendelea kukua nalo hivyo hivyo. Matokeo yake akifikisha miaka 10 huko 15, 20 anakuwa hakamatiki tena. Mpaka sasa hivi watu wameanza kuwa na wasiwasi na kuambia, jamani Zari, kuweni makini huyu mtoto asije akawa kama Paula, kwa sababu Paula aliachiwa. Watu wanachokiamini Paula sababu ya kuwa hivi leo hii ni kwamba mama yake alimwachia sana, alimlea kimayai, lakini kuna namna fulani alimpatia uhuru wa kutafuta ustaa tangu akiwa mdogo, na ndio maana mpaka sasa hivi haoni haja ama haoni haya ya yeye kuwa hivi ambavyo alivyo, anavaa vyovyote anavyojisikia, ndio maisha ambayo amejichagulia. Sasa watu wanajiuliza, je, huyu mtoto Tiffah anajua alifu na be? Yani kwamba kama ni Muislamu, kama ambavyo tunafahamu Diamond Platnumz ni Muislamu. Kwa upande wa Zari pia dini yake ya kuzaliwa ni Uislamu, ila hapo kati amekuwa akibadilika badilika. Kuna kipindi alikuwa ni mtu wa maandiko sana, japokuwa sasa hivi amepunguza, sasa hivi amerudi kwenye dini yake bila shaka. Sasa tuelewe huko mbele itakuwaje, kwa sababu hata huyu boyfriend wake wa sasa ni Mkristo, huyu Shakib ni Mkristo na wanakaribia kufunga ndoa. Sasa tuelewe kama Zari atabadili dini, japokuwa hashindwi, anaipenda pia dini hiyo. Lakini hawa watoto kwa misingi ya kidini hatujawahi kuona kwamba wanaelekezwa huko. Sasa hii jambo limewashtua watu kweli kweli na kusema Zari, hapana, tunapenda mtoto kufanya hivyo, lakini embu basi bana, jaribuni pia kuwa na kiasi. Usifanye hivyo kwamba kaona kwamba watu sisi tunapenda hivyo kuona mtoto akifurahi sawa, lakini je, vingine shuleni sawa, tunajua ni mtoto ambaye ana IQ kubwa, pengine shuleni yuko vizuri, nyumbani ndo hivyo ana participate vizuri kwenye kazi, mnasaidiana kupika na kadhalika. Vipi kwa habari ya misingi ya kidini bana, na issue nyingine kama hizo? Lakini watu wanamwambia kwamba kuwa na mipaka ama kuwa na kiasi, ili mradi mtoto asije akavichukua vibaya akakuwa navyo, afu baadaye vikaja kumletea shida, kwa sababu unafahamu hawa watoto wa kistaa, na ndo kama hivyo Zari na hiyo, I mean Tiffah na hiyo account ambayo baadaye itakapokuwa mkubwa kwa miaka 10 mingapi pengine ataachiwa simu aweze kuirani mwenyewe. Sasa kama tayari kashatengenezewa mazingira hayo, atakuwa ameshazoeshwa sijui kuvaa hivi na hivi, si tutaona kabisa kwamba yani huko baadaye itakuwa ni too much ama itakuwaje. Haya si maneno yangu, ni katika hii video ambayo imepostiwa kwenye Instagram page yake Tiffah. Yes, yuko na mama yake wanacheza hapo, na Tiffah anaonekana kuicheza vizuri kweli kweli ya mapiano, huku akileta swaga kama za baba yake, anavyokunja mdomo, anavyocheza na kadhalika. Yani anacheza hadi raha, wewe mwenyewe una enjoy, unatamani kuiplay video zaidi ya mara mbili mara tatu, sababu unajikuta tu unasikia raha, furaha kumtazama Tiffah akicheza, na anacheza pale na mama yake. Lakini kingine kitu ambacho watu wamekiona hapa cha tofauti ni namna ambavyo binti Tiffah anazidi kukua. Of course ametimiza miaka mingapi? 7.
Lakini kuna namna fulani hivi ambayo yani kana kuwa kweli kweli, yani kana nenepa. Sasa sijui ndo kukua huko, yani kukua kwake. Kuna wengine wakikua wanapungua, yani mwili unapungua, lakini Tiffah tangu udogo wake alikuwa na kamwili fulani hivi kembamba kama baba yake, kama bibi yake Mama Dangote, lakini sasa hivi anazidi kunenepa. Watu wamwambia Zari, hala hala, huyu mtoto asije akawa kama Baby T, Baby Taraji, mtoto wa Esma Platnumz yule ambaye watu wanamuita kama puto, amenenepa kweli kweli. Kwa hiyo watu wanamwambia mtoto huyu mbona sasa ananenepa, hebu mfanye awe na kama muonekano fulani vya amazing kama kale ambako alikuwa nacho. Lakini zaidi ndio hivyo watu wamemdisi hapa. Sasa hiyo video ambayo imepostiwa kwenye akaunti ya Tiffah inamuonyesha Tiffah na mama wake wakiwa wanacheza kama kawaida yao. Juma Lokole akaichukua akaiweka kwenye page yake ya Instagram, na ndipo ambapo sasa watu wakapata kuongea mengi. Kuna comment nyingi sana hapa zaidi ya 100. Watu wakikomenti, huyu anasema mimi hapo nimempenda Tiffah tu anavyocheza, huyu anasema anatamani umri urudi nyuma, woi ndo basi. Yani watu wanamwambia Zari anatamani umri ungerudi nyuma hivi, lakini ndo hivyo. Huyu anasema Zari naye anajifanya bado ni mtoto. Mwingine ana comment hapa anasema yaani hapo tu Tiffah mdogo, angekuwa msichana we tungekoma, na mama yake mtoto wa kike ana raha yake. Mwingine anasema kwamba itoshe kusema twiga hazai pundamilia, ni hatari. Yani kwamba wewe ni twiga, hauwezi ukazaa mtoto ambaye ni pundamilia, lazima tutazaa twiga. Yes. Huyu anasema hivi huyu mtoto anajua kusoma hata alifu na te. Yani anamaanisha kwamba huyu mtoto dini ya Kiislamu ule nini kwenda chuo vile kwenda madrasa na nini, kama dini yake ya Kiislamu inavyomtuma, je, anajua kweli misingi ya kidini? Anajua kweli dini, elimu ya dini anayo, ama yeye ni elimu tu ya dunia, elimu tu ya darasani kule shuleni? Je, elimu ya dini ni vipi? Watu wameuliza hapa. Huyu anasema sababu anamuona sasa ni too much vipensi anavyovivaa, japokuwa sawa ni mtoto. Kile juzi kati nilikwambia pia watu walivyodisi alivyokuwa amevaa vile, watu wanasema huyu mtoto pengine anampenda Zuchu, pengine kuna vitu ambavyo ameanza kuviiga, naona kabisa wenzangu wanaofanya vitu kama hivi wanakuwa hivi, hebu na mimi niwe kama hivi, kwa sababu hata mama yake pia Zari ni mtu ambaye hivyo hivyo. Tena kuna siku mbele ya watoto wake wa kiume anakuwa anavaa hivyo. Kwa Zari, Tiffah naye unajua ni mtoto ambaye tayari anauelewa sasa hivi, kwa anavitazama vile vitu ambavyo anaviona. Yes, yani akitazama hivi anaona kabisa kwamba kumbe mama anafanya hivi, yule mtu fulani naye akicheza kimba anafanya hivi. Na siku ile akalipandisha shati lake kalifunga kwa nyuma kuanzia tumboni kitovuni hapa kukaonekana. Ni posti ambayo ilizua mjadala, sema tu ndo hivyo, watu wakaipotezea. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda na mtoto anavyozidisha manjonjo, ndo watu wanaanza sasa kuwa na wasiwasi. Huyu anasema kwamba Tiffah na unyama sana, soon atampita mshua. Yani kwamba anavyoonyesha Tiffah kucheza sana nini, zipo siku atampita hata baba yake. Mwingine hapa alikomenti akasema kwamba Zari mzuri, Tiffah ndio kabisa na vitu vingine kama hivyo. Huyu mwingine akasema kwamba Tiffah anafanana na D, wanasema T mzuri. Huyu anasema mtoto wa mtandaoni mpaka akakue au basi. Mwingine hapa akacomment akasema simpatii picha T after 10 years, yani anasema hampatii Tiffah, yani hapati picha kwamba miaka 10 ijayo huko Tiffah atakuwaje kama sasa hivi tu yuko hivi. Lakini ukija huku chini mwingine anasema Tiffah wa moto, na huyu anasema kwamba sema huyu mtoto anajua kuliko mama kweli, Mondi kaji za. Mwingine akasema kwamba, mwingine alicomment huku chini sasa ndo akawa anamwambia Juma Lokole, huyo mtoto wenu atakuja kuwa kama Paula. Oho, anamwambia kwamba ni sawa anacheza vizuri nini, lakini mnamtengenezea mazingira baadaye kuwa kama Paula, kwa sababu hata Paula mambo yake alianzaga hivi hivi mtandaoni, alipewa uhuru sana sana. Yes, mama yake alikuwa anamuweka sana mitandaoni, na ndio maana hata lawama kubwa sana ziliangukia kwa nani? Kwa mama, mara baada ya yale yote kutokea. Lakini tumemwona sasa hivi Paula akili yake, licha ya kwamba ni kweli mambo yapo, Lakini ndo amemtengenezea nafasi Paula sasa hivi kuwa na hiyo milioni 1, imemtengenezea nafasi Paula sasa hivi kampuni kumuona na kumwamini kwamba anaweza kufanya kazi pamoja na kadhalika. Sasa kwa binti Tiffah sasa hivi na umri wake huo ana followers milioni 3, akifikisha miaka 10, 15 mingapi huko baadaye, akianza na yeye mwenyewe kushika simu kuirani account yake, atakuwa na followers wangapi? Hebu just imagine kama huyu mtoto hajaanza kuwa tajiri akiwa bado ni mdogo, na kama ataendelea hivyo, je, itakuwaje jamani? Ndio maana watu wamemwambia Diamond Platnumz afuge mbwa, kwa sababu huyo mtoto tayari wanamtengenezea mazingira wenyewe ya kumpoteza. Anyway, wewe unafikiria ni sawa haya maisha ambayo ama malezi ambayo yanapatiwa Tiffah na mama yake huyu ambaye Zari kumwachia sana kupenda mziki, kucheza na kadhalika, japokuwa ni burudani, mtoto anatakiwa ukikuze kile ambacho unakiona yuko nacho na anachokipenda. Tusemi kwamba afanye mengine, lakini watu ndio hivyo wameshaanza kuwa na shaka, hofu na wasiwasi, wanaona kama watampoteza hivi huyu mtoto. Bana. Anyway, ngoja tusikilize comment yako mdau, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe na kuendelea kusalia Hot Chamber. Mary Joseph